Jambo na karibu. Hii ni Africa Live. Miongoni mwa tulionayo usiku wa leo ni pamoja na Rais Trump na mkewe Melania wathibitishwa kuwa na virusi vya korona na kuwekwa karantini. Rais Uhuru Kenyatta amekanusha madai kuwa atawania kipindi cha tatu baada ya kukamilisha muhula wake wa pili na wa mwisho kulingana na katiba ya Kenya. Ubalozi wa Marekani umesema kwamba haumuungi mkono mgombea yoyote au chama chochote katika uchaguzi ujao wa Tanzania. Mimi ni Christine Kamau. Habari muhimu za dunia zinasomwa na Duncan Maiche.
Nakuru. Maziwa mawili makubwa katika eneo la bonde la Ufa nchini Kenya yameshuhudia ongezeko la juu la viwango vya maji kwa miezi kadhaa sasa kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika eneo hilo. Lango kuu la kuingia mbuga ya kitaifa ya Nakuru limesombwa baada ya viwango vya maji kupanda. Kuna hofu maji katika maziwa ya Baringo na Bogoria ambayo moja ni ya maji ya chumvi yatachanganyika. Mafuriko hayo yamesababisha maelfu ya watu kuhama makwao baada ya nyumba na mashamba yao kusombwa na maji. Ukataji haramu wa miti umedaiwa kuchangia eneo hilo kukumbwa na mafuriko ya mara kwa mara. Asia. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo amesema kwamba anafikiria tena kuhusu ziara yake ya Asia kama hatua ya kuchukua tahadhari baada ya Rais Donald Trump kuambukizwa virusi vya korona. Hata hivyo, Pompeo amesema kwamba hajafanya uamuzi kamili. Pompeo amepanga kwenda Japan, Mongolia na Korea Kusini kuanzia Oktoba 4 hadi 8 katika ziara ambayo imetajwa kuwa muhimu katika kuimarisha uhusiano wa mataifa ya kanda hiyo, wakati ambapo uhusiano kati ya Marekani na Uchina unaendelea kuwa mbaya. Addis Ababa. Mamlaka katika jimbo la Oromia lililo na watu wengi zaidi nchini Ethiopia zinasema kwamba zitawakamata watu 500 wanaodaiwa kupanga njama za kufanya vurugu wakati wa tamasha la kutoa shukrani linaloandaliwa kila mwaka maarufu Irreecha kwa jamii ya Oromo nchini humo. Kamishna wa polisi katika jimbo la Oromia Arasasa Medrasa siku ya Alhamisi alisema kando na watu hao pia wamenasa silaha kadhaa za moto ikiwa ni pamoja na bunduki ndogo aina ya pisto na gruneti za kurushwa kwa mkono. Hatua ya kukamatwa kwao inajiri baada ya kuongezeka kwa taharuki za kisiasa nchini humo. Tamasha hilo litaandaliwa Jumamosi na Jumapili katika mji mkuu Addis Ababa na maeneo tofauti na jimbo la Oromia. Kampala. Wizara ya Afya ya Uganda imefanyia mabadiliko kanuni zake za kuwaruhusu watu waliokuwa wakipokea matibabu baada ya kuugua virusi vya korona kutoka hospitalini. Watu hao sasa wataruhusiwa kuondoka hospitalini bila kupimwa kwa mara ya pili. Waziri wa Afya Jane Ruth Aceng amesema kwamba wagonjwa wa korona ambao watakuwa wakiwekwa karantini kwa siku 10 wataruhusiwa kuondoka hospitalini bila kupimwa iwapo watakuwa wanaonyesha dalili za kuambukizwa. Awali wagonjwa wa virusi vya korona walikuwa wanaruhusiwa kuondoka hospitalini baada ya kufanyiwa vipimo mara mbili. Windhoek. Zaidi ya wanafunzi 300 nchini Namibia wameambukizwa virusi vya korona baada ya shule kufunguliwa. Wizara ya Afya inasema wanafunzi walioambukizwa wengi wao wanasoma shule za mabweni. Waziri wa Afya Kalumbi Shangula amesema mwongozo uliowekwa kuzuia kusambaa kwa maambukizi unastahili kuzingatiwa hasa katika maeneo ya shule. Vyombo vya habari nchini humo vimeripoti mkurupuko wa virusi vya korona katika moja ya shule zilizoko eneo la Oshikoto inayosadikiwa kuwa na idadi juu ya watu waliothibitishwa kuwa na virusi vya korona. Namibia ilifunga shule mwezi Machi lakini zikafunguliwa tena mwezi Juni baada ya kudhibiti maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. India. Maandamano yanaendelea nchini India kufuatia mauaji ya mwanamke kutoka jamii ya Dalit aliyeuawa baada ya kunajisiwa katika jimbo la Uttar Pradesh. Polisi wanasema kwamba mwanamke mwingine kutoka jamii hiyo iliyotengwa ya Dalit amefariki baada ya kunajisiwa na kundi la wanaume siku chache baada ya tukio linalofanana na hilo. Mwanamke huyo wa miaka 22 alinajisiwa na wanaume wawili Jumanne na kufariki alipokuwa anatibiwa hospitalini katika jimbo la Uttar Pradesh kaskazini mwa India. Kuuawa kwake kunajiri miezi michache baada ya wanaume wanne kuuawa kwa kunyongwa baada ya kupatikana na makosa ya kumnajisi na kumuua mwanafunzi katika basi la shule mjini New Delhi mwaka 2012.
Assange. Mwanzilishi wa kampuni ya kuchapisha habari za upekuzi WikiLeaks, Julian Assange, huenda akazuiliwa katika gereza la Uingereza mwaka mzima mwaka 2020 kabla ya kujua iwapo atapelekwa Marekani kujibu mashtaka ya kufanya ujasusi. Jaji Vanessa Baraitser amesema kwamba atatoa uamuzi wake Januari tarehe 4 iwapo Assange anaweza kupelekwa Marekani. Assange anapinga juhudi za kutakiwa apelekwe Marekani kujibu mashtaka 17 ya kufanya ujasusi dhidi ya nchi hiyo na kuchapisha taarifa za siri za jeshi la Marekani kuhusu vita vya Afghanistan na Iraq. Tripoli. Wizara ya Ulinzi ya Uturuki inasema kwamba makubaliano ya kuweka mpaka wa baharini kati ya Uturuki na serikali ya Libya inayotambulika kimataifa yamesajiliwa na Umoja wa Mataifa. Uturuki na serikali hiyo ya Tripoli walitia saini makubaliano hayo pamoja na makubaliano ya ushirikiano wa kijeshi mnamo Novemba mwaka 2019. Na sasa katika ujumbe ulioandikwa kwenye mtandao wa Twitter, wizara hiyo inasema kwamba uhusiano wa masuala ya tofauti ya Uturuki na Libya uliojengwa kwa msingi wa historia pamoja miaka 500 pamoja na utoaji mafunzo, uungaji mkono na ushauri wa serikali ya Libya utaendelea. Mnamo mwezi Juni, usaidizi wa kijeshi wa Uturuki uliisaidia serikali ya mjini Tripoli kuzuia mashambulizi kutoka vikosi vya mashariki mwa nchi hiyo vinavyoongozwa na mbabe wa kivita Khalifa Haftar.
Hii ni Africa Live. Duncan Maicha amekusomea habari muhimu za dunia. Sasa tugeukie ripoti za waandishi wetu. Rais wa Marekani Donald Trump amesema leo kuwa yeye na mkewe Melania Trump wameambukizwa virusi vya korona. Kupitia ujumbe alioandika katika mtandao wa kijamii wa Twitter, Trump ameongezea kuwa sasa yeye na mkewe wanakwenda karantini pamoja. Kelly Ogome anasoma ripoti kamili.
Trump mwenye umri wa miaka 74 yuko katika kundi la watu walioathiriwa vibaya na virusi hivyo, kwanza kutokana na umri wake na pili kuwa na uzito zaidi ya kiwango salama. Rais huyo amekuwa na afya njema katika kipindi chote ambacho amekuwa rais, ila hafanyi mazoezi mara kwa mara na anakula chakula ambacho si bora kwa afya. Awali Trump alipuuza virusi hivyo mara kadhaa, amenukuliwa akisema kwamba vitatoweka vyenyewe. Alikuwa amepanga kuandaa mikutano kadhaa mikubwa ya kisiasa wiki hii licha ya onyo la maafisa wa afya pamoja na magavana katika majimbo ambayo alikuwa amepanga kuandaa mikutano hiyo. Zaidi ya watu 200,000 wamefariki kutokana na virusi vya korona Marekani, huku idadi kubwa ikiwa wazee na watu waliokuwa na magonjwa mengine kabla ya kuvipata virusi hivyo. Maambukizi ya virusi vya korona bado yanaongezeka nchini Marekani na duniani kote. Kelly Ogome, Africa Live.
Rais Uhuru Kenyatta amekanusha madai kuwa atawania kipindi cha tatu baada ya kukamilisha muhula wake wa pili na wa mwisho kulingana na katiba ya Kenya. Akizungumza na kituo cha televisheni cha France 24, Kenyatta alisema lengo la kubadilisha katiba ni kuwaleta Wakenya pamoja kwa sababu ya amani kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Rais Kenyatta ameyakanusha madai hayo katika mazungumzo na kituo cha televisheni cha France 24 mjini Paris, Ufaransa, akisema nia yake sio kung'ang'ania madarakani bali kufanikisha amani ya kitaifa. Uhuru amesema kwamba amejitolea kufanikisha amani, udhabiti na utajiri kwa watu wa Jamhuri ya Kenya. Rais Kenyatta ambaye yuko Ufaransa kwa ziara rasmi amekariri kuwa huu sio wakati wa kampeni nchini Kenya na kwamba ni kipindi cha utendakazi. Makamu wake William Ruto hata hivyo ameonekana akifanya kampeni huku akizuru pembe mbalimbali za taifa akijipigia debe kabla ya uchaguzi mkuu ujao, jambo linaloongeza pengo kati yake na rais. Na siku moja baada ya Rais Kenyatta kuondoka nchini, makamu wake aliyevamia makao makuu ya chama cha Jubilee huku akiwa ameandamana na wabunge 38 wanaomuunga mkono. Wafuasi wa Rais Kenyatta wamekitaja kitendo hicho kuwa cha mapinduzi. Ruto ambaye alikataa kuzungumza na wanahabari ameamua kuhudumu kwenye afisi hiyo mara mbili kama sehemu ya kuwatimua watu wanaoonekana kumpiga vita. Hakuna kiongozi yeyote wa chama hicho akiwemo katibu mkuu Raphael Tuju aliyemkaribisha. Seneta Mithika Linturi aliyeandamana na Ruto amekanusha madai ya kufanya mapinduzi chamani humo.
Watoto wa Paul Rusesabagina na mwanasheria aliyeteuliwa na familia yake wamesema kuwa ameamriwa na mamlaka za Rwanda kitu gani cha kuzungumza na kuwa alikataliwa kuwa na wanasheria huru.
Njamiu Kiboi anaripoti kamili.
Bwana Rusesabagina ambaye alikuwa akitazamwa kama shujaa katika filamu ya Hollywood kuhusu mauaji ya kimbari nchini Rwanda anashutumiwa kwa makosa 13 ya ugaidi. Amekana mashtaka dhidi yake. Katika mkutano na waandishi wa habari Alhamisi, watoto wake watano na mmoja wa mawakili saba walioteuliwa na familia yake kwa ajili yake waliishtumu serikali ya Rwanda kwa kumnyima kupata jopo lake la mawakili huru. Katika mahakama, Bwana Rusesabagina mwenye umri wa miaka 66 anasaidiwa na mawakili wawili kutoka muungano wa mawakili nchini Rwanda ambao familia yake inasema kuwa walichaguliwa na serikali na kufanya kazi kwa maslahi ya serikali. Siku ya Ijumaa, mahakama mjini Kigali inajiandaa kutoa uamuzi kuhusu ombi la dhamana la Bwana Rusesabagina. Nikiripotia Africa Live, mimi ni Njamiu Kiboi.
Nigeria inasherehekea miaka 60 tangu ijipatie uhuru. Hata hivyo, wengi wanasema hakuna mengi ya kufurahia kutokana na changamoto kadhaa zinazolikabili taifa hilo la Afrika Magharibi, ikiwemo kupanda kwa bei ya mafuta, rushwa iliyokithiri na kukosekana kwa usalama.
Bei ya mafuta katika taifa hilo lenye utajiri mkubwa wa mafuta ilipanda kwa miezi mitatu mfululizo baada ya serikali kuondoa ruzuku ya nishati hiyo kwa sababu ya mgogoro wa bajeti. Na sio bei ya mafuta tu ambayo imepanda, pia gharama za umeme zimeongezeka mara mbili. Bei za bidhaa za kimsingi kama vile mchele, maharage na unga nazo zimepanda juu tangu serikali ilipofunga mipaka yake mwaka jana kwa ajili ya kukabiliana na ulanguzi. Mapema mwaka huu, serikali iliondoa ruzuku ya mafuta ikisema kwamba imeshindwa kuendelea kulipa kiasi cha dola bilioni 2.6 kama gharama za mafuta katikati mwa janga la ulimwengu wa virusi vya korona. Mafuta ghafi yamechangia karibu theluthi mbili ya mapato ya serikali kwa zaidi ya mwongo. Kulingana na takwimu za Bloomberg, kuporomoka kwa bei ya mafuta mwaka huu umepora sehemu kubwa ya bajeti ya Nigeria. Nikiripotia Africa Live, mimi ni Ode Francis.
Ubalozi wa Marekani umesema kwamba haumuungi mkono mgombea yoyote au chama chochote katika uchaguzi ujao wa Tanzania. Katika taarifa kwa umma, ubalozi huo umesema kwamba unaunga mkono mchakato wa kweli wa uchaguzi huru, wa haki na wenye uwazi kabla, wakati na baada ya siku ya uchaguzi.
Ubalozi huo umeendelea kusema kwamba unaunga kuwepo usalama wa wagombea wote, kuheshimiwa kwa utawala wa kisheria na hali ya mamlaka na vyombo vilivyopewa wajibu kusimamia na kuendesha uchaguzi kutokupendelea kabisa upande wowote. Kupitia taarifa iliyochapishwa katika tovuti ya ubalozi wa taifa hilo nchini Tanzania, ubalozi huo hata hivyo umesema kwamba utafuatilia kwa karibu matendo ya watu wanaoingilia na kuvuruga mchakato wa kidemokrasia au kuchochea vurugu dhidi ya raia. Aidha, ubalozi huo umesema kwamba unaunga mkono wito uliotolewa na wagombea wakuu wa kuwepo kwa mchakato wa uchaguzi wa amani na wenye uwazi. Umetoa wito kwa wagombea na kwa wafuasi wao kuchukua hatua kutanzua hali ya usalama inayojengeka na kuepuka matamshi ya kichochezi. Unasema kwamba uchaguzi ujao wa Tanzania utakuwa na matokeo muhimu sio tu kwa Tanzania bali pia kwa kanda nzima ya Afrika Mashariki.
Bei ya mafuta katika taifa hilo lenye utajiri mkubwa wa mafuta ilipanda kwa miezi mitatu mfululizo baada ya serikali kuondoa ruzuku ya nishati hiyo kwa sababu ya mgogoro wa bajeti. Na sio bei ya mafuta tu ambayo imepanda, pia gharama za umeme zimeongezeka mara mbili. Bei za bidhaa za kimsingi kama vile mchele, maharage na unga nazo zimepanda juu tangu serikali ilipofunga mipaka yake mwaka jana kwa ajili ya kukabiliana na ulanguzi. Mapema mwaka huu, serikali iliondoa ruzuku ya mafuta ikisema kwamba mapema mwaka huu serikali iliondoa ruzuku ya mafuta ikisema kwamba imeshindwa kuendelea kulipa kiasi cha dola bilioni 2.6 kama gharama za mafuta katikati mwa janga la korona katikati mwa janga la ulimwengu wa korona.
Katikati mwa janga la ulimwe, katikati mwa janga la ul, katikati mwa Mapema mwaka huu, serikali iliondoa ruzuku ya mafuta ikisema kwamba imeshindwa kuendeleza kulipa kiasi cha dola bilioni 2.6 kama gharama za mafuta katikati mwa janga la ulimwengu wa virusi vya korona. Mafuta ghafi yamechangia karibu theluthi mbili ya mapato ya serikali kwa zaidi ya mwongo, kulingana na takwimu za Bloomberg. Kuporomoka kwa bei ya mafuta mwaka huu umepora sehemu kubwa ya bajeti ya Nigeria. Nikiripotia Africa Live, mimi ni Ode Francis.
Bado hakuna tamko lolote kutoka kwa chama chochote nchini humo baada ya taarifa hiyo. Doreen Soita, Africa Live.
Kabla ya kuhitimisha matangazo ya leo, Duncan Maiche anakusomea tena habari muhimu za dunia.
Nakuru. Maziwa mawili makubwa katika eneo la bonde la Ufa nchini Kenya yameshuhudia ongezeko la juu la viwango vya maji kwa miezi kadhaa sasa kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika eneo hilo. Lango kuu la kuingia mbuga ya kitaifa ya Nakuru limesombwa baada ya viwango vya maji kupanda. Kuna hofu maji katika maziwa ya Baringo na Bogoria ambayo moja ni ya maji ya chumvi yatachanganyika. Mafuriko hayo yamesababisha maelfu ya watu kuhama makwao baada ya nyumba na mashamba yao kusombwa na maji. Ukataji haramu wa miti umedaiwa kuchangia eneo hilo kukumbwa na mafuriko ya mara kwa mara. Asia. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo amesema kwamba anafikiria tena kuhusu ziara yake ya Asia kama hatua ya kuchukua tahadhari baada ya Rais Donald Trump kuambukizwa virusi vya korona. Hata hivyo, Pompeo amesema kwamba hajafanya uamuzi kamili. Pompeo amepanga kwenda Japan, Mongolia na Korea Kusini kuanzia Oktoba 4 hadi 8 katika ziara ambayo imetajwa kuwa muhimu katika kuimarisha uhusiano wa mataifa ya kanda hiyo, wakati ambapo uhusiano kati ya Marekani na Uchina unaendelea kuwa mbaya. Addis Ababa. Mamlaka katika jimbo la Oromia lililo na watu wengi zaidi nchini Ethiopia zinasema kwamba zitawakamata watu 500 wanaodaiwa kupanga njama za kufanya vurugu wakati wa tamasha la kutoa shukrani linaloandaliwa kila mwaka maarufu Irreecha kwa jamii ya Oromo nchini humo. Kamishna wa polisi katika jimbo la Oromia Arasasa Medrasa siku ya Alhamisi alisema kando na watu hao pia wamenasa silaha kadhaa za moto ikiwa ni pamoja na bunduki ndogo aina ya pisto na gruneti za kurushwa kwa mkono. Hatua ya kukamatwa kwao inajiri baada ya kuongezeka kwa taharuki za kisiasa nchini humo. Tamasha hilo litaandaliwa Jumamosi na Jumapili katika mji mkuu Addis Ababa na maeneo tofauti na jimbo la Oromia. Kampala. Wizara ya Afya ya Uganda imefanyia mabadiliko kanuni zake za kuwaruhusu watu waliokuwa wakipokea matibabu baada ya kuugua virusi vya korona kutoka hospitalini. Watu hao sasa wataruhusiwa kuondoka hospitalini bila kupimwa kwa mara ya pili. Waziri wa Afya Jane Ruth Aceng amesema kwamba wagonjwa wa korona ambao watakuwa wakiwekwa karantini kwa siku 10 wataruhusiwa kuondoka hospitalini bila kupimwa iwapo watakuwa wanaonyesha dalili za kuambukizwa. Awali wagonjwa wa virusi vya korona walikuwa wanaruhusiwa kuondoka hospitalini baada ya kufanyiwa vipimo mara mbili. Windhoek. Zaidi ya wanafunzi 300 nchini Namibia wameambukizwa virusi vya korona baada ya shule kufunguliwa. Wizara ya Afya inasema wanafunzi walioambukizwa wengi wao wanasoma shule za mabweni. Waziri wa Afya Kalumbi Shangula amesema mwongozo uliowekwa kuzuia kusambaa kwa maambukizi unastahili kuzingatiwa hasa katika maeneo ya shule. Vyombo vya habari nchini humo vimeripoti mkurupuko wa virusi vya korona katika moja ya shule zilizoko eneo la Oshikoto inayosadikiwa kuwa na idadi juu ya watu waliothibitishwa kuwa na virusi vya korona. Namibia ilifunga shule mwezi Machi lakini zikafunguliwa tena mwezi Juni baada ya kudhibiti maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. India. Maandamano yanaendelea nchini India kufuatia mauaji ya mwanamke kutoka jamii ya Dalit aliyeuawa baada ya kunajisiwa katika jimbo la Uttar Pradesh. Polisi wanasema kwamba mwanamke mwingine kutoka jamii hiyo Iliyotengwa ya Dalit amefariki baada ya kunajisiwa na kundi la wanaume siku chache baada ya tukio linalofanana na hilo. Mwanamke huyo wa miaka 22 alinajisiwa na wanaume wawili Jumanne na kufariki alipokuwa anatibiwa hospitalini katika jimbo la Uttar Pradesh kaskazini mwa India. Kuuawa kwake kunajiri miezi michache baada ya wanaume wanne kuuawa kwa kunyongwa baada ya kupatikana na makosa ya kumnajisi na kumuua mwanafunzi katika basi la shule mjini New Delhi mwaka 2012. Assange. Mwanzilishi wa kampuni ya kuchapisha habari za upekuzi WikiLeaks, Julian Assange, huenda akazuiliwa katika gereza la Uingereza mwaka mzima mwaka 2020 kabla ya kujua iwapo atapelekwa Marekani kujibu mashtaka ya kufanya ujasusi. Jaji Vanessa Baraitser amesema kwamba atatoa uamuzi wake Januari tarehe 4 iwapo Assange anaweza kupelekwa Marekani. Assange anapinga juhudi za kutakiwa apelekwe Marekani kujibu mashtaka 17 ya kufanya ujasusi dhidi ya nchi hiyo na kuchapisha taarifa za siri za jeshi la Marekani kuhusu vita vya Afghanistan na Iraq. Tripoli. Wizara ya Ulinzi ya Uturuki inasema kwamba makubaliano ya kuweka mpaka wa baharini kati ya Uturuki na serikali ya Libya inayotambulika kimataifa yamesajiliwa na Umoja wa Mataifa. Uturuki na serikali hiyo ya Tripoli walitia saini makubaliano hayo pamoja na makubaliano ya ushirikiano wa kijeshi mnamo Novemba mwaka 2019. Na sasa katika ujumbe ulioandikwa kwenye mtandao wa Twitter, wizara hiyo inasema kwamba uhusiano wa masuala ya tofauti ya Uturuki na Libya uliojengwa kwa msingi wa historia pamoja miaka 500 pamoja na utoaji mafunzo, uungaji mkono na ushauri wa serikali ya Libya utaendelea. Mnamo mwezi Juni, usaidizi wa kijeshi wa Uturuki uliisaidia serikali ya mjini Tripoli kuzuia mashambulizi kutoka vikosi vya mashariki mwa nchi hiyo vinavyoongozwa na mbabe wa kivita Khalifa Haftar.
Na kwa kituo hicho, meza ya Africa Live haina la ziada. Kwa niaba ya wote, mimi ni Christine Kamau.